Bana, umeona kitu ambacho kinaendelea kwa happen usiku huu kikimuhusu KAJALA pamoja na Harmonize.
Ya, bana nimekiona. Kwanza niseme tu niwapongeze kwa kuweza kukubali kwanza ule wito wa kuweza kuhudhuria ile tunaita ni kama sherehe fulani hivi ilikuwa ikifanyika, ikiwa na maana ya The Concert Dream kama sijakosea, The Dream Concert, yeah.
Ndio. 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 Na The Dream Concert.
Niwapongeze kwanza kwa kuweza kukubali ule mwaliko ambao waliweza kupatiwa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ambaye tunafahamu ni mbunge mstaafu wa Mbeya mjini.
Ndio. Ndio.
Hapo siku hapo alikuwa ana shughuli yake. Kwa hiyo KAJALA pamoja na Harmonize walikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kualikwa.
Ndio, ndio. Lakini pia walionyesha mapenzi yao live bila kumficha mtu yeyote, na tunafahamu ilikuwa ni shughuli kubwa kutokana kwamba aliyekuwa mbunge mstaafu wa jimbo la Mbeya mjini tayari anamaliza miaka 30 ndani ya muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba alianza game toka mwaka 1992 akiwa amepitia misukosuko, milima na mabonde, furaha na huzuni.
Yeah,
Ameamua pia kuandika kitabu chake ambacho alikuwa anakirelease siku hiyo kwenye Afra pamoja na Mama Samia alikuwepo.
ndio.
Ni wakati tu ambao aliweza kubless tukio hilo. Harmonize pamoja na KAJALA wanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii.
Yeah, Harmonize pamoja na KAJALA wanazidi ku make headline kutokana na kwamba ni couple ambayo kwanza tunajua inafuatiliwa kwa sasa.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye shughuli kama hizo ambazo huwa zinafanyika mara nyingi kuleta watu ambao wanaweza pia kuwa vivutio na kuvuta watu wengine zaidi ili waweze kufuatilia tukio zima.
Ndio.
Inakuwa ni moja kati ya plani kubwa zaidi ya waandaaji wa matamasha kama haya.
Ndio.
Kwa hiyo pongezi nyingi ziende kwa Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mbunge mstaafu wa Mbeya, kwa kuweza kuliona hilo na kuamini kwamba endapo ataweza kumwalika Harmonize pamoja na KAJALA, basi shughuli yake inaweza ikapata tension, inaweza ikafuatiliwa na watu wengi zaidi Tanzania, na tumeweza kuiona imekuwa hivyo kwa sababu kitendo cha KAJALA pamoja na Harmonize kuonekana yale maeneo na kuweza kuruka live wakiwa pamoja kimeweza kumsogezea au kumkutanisha na watu wengi zaidi wakaweza kufuatilia.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. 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 Na ndio.
Natumai watu wengi walikuwa wafahamu, lakini kupitia sisi tunaweza kusogezea pia kipande hiki cha video ambacho wawili hao wameweza kuonekana wakiwa pamoja kwenye tamasha lile ambalo liliandaliwa na Mheshimiwa Mbilinyi.
Ndio. Ndio ambacho in short kina trend kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii. Watu wengi nimeona maoni yao wanazungumza kwamba tayari ndio tiketi ya moja kwa moja ya KAJALA kuthibitisha kwamba tayari amesharudi kwa Harmonize.
Ndio,
Baadhi ya watu wanamponda, wanadai kwamba njaa zake ndizo ambazo zimeweza kumrudisha, kutokana kwamba tunajua hali ya uchumi ya KAJALA this time around inavyosemekana sio hali nzuri, mpaka Paula mwenyewe ameshinda kuendelea na masomo yake huko Uturuki, ameweza kurudi ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania.
ndio, ndio.
Pengine maoni yako kwenye swala hili la KAJALA kurudi kwa Harmonize ni yapi?
Maoni yangu mimi nafikiri ni jambo jema kama utaweza kusamehe kile ambacho mtu amekuomba samahani nacho, nikimaanisha kwamba kama mtu amekubali kosa na akaweza kuliona kosa lake na kukiri kwamba alikosea, ndio, lakini this time anarudi na kusema kwamba alipitiwa na shetani, hivyo anahitaji kusamehewa aweze kurudi na kuendeleza pale ambapo aliishia.
Ndio. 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 Ndio.
Ni jambo jema kwa upande wangu, nawapongeza kwa kuweza kukubaliana na kumaliza tofauti zao ambazo zilikuwa zikiwasumbua. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni wawili hao kuweza kupambana, kuweka future, lakini pia kupiga kazi zaidi ili aweze kufanikisha lengo lile ambalo Harmonize alikuwa amelisema kwamba hasa anamhitaji kwa ajili ya kazi, lakini pia anamhitaji kwa ajili ya kifamilia na mapenzi. Kwa hiyo tutegemee kuona vitu vikubwa kwa sababu kama tunavyofahamu Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akiahidi anafanya jambo.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tu kuona makubwa, lakini kingine ambacho nategemea kukiona kutoka kwao ni kufanya kazi zaidi kama
Kufanya kazi pamoja kutokana kwamba Harmonize alishasema kwamba inabidi KAJALA ndiye awe moja kati ya mameneja wake ambao watakuwa wanasimamia kazi zake, shughuli zake za kimuziki na kuhakikisha Harmonize anafika kule ambako watu wengi wanategemea kumuona Harmonize anafika.
ndio, ndio.
Pengine KAJALA kama ambavyo tumesema, kama ambavyo umesema hapo awali kwamba tutegemee kuwaona wakiwa pamoja. Pengine tutegemee KAJALA ataweza kumudu kazi hiyo au labda kunazo weakness ambazo zitaweza kujidhihirisha hapo awali.
Ya, kwa mara ya kwanza naamini kwamba kutakuwa kuna weakness kadhaa, lakini naamini kwamba kuna timu ya management pale kwa Harmonize.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani masuala yote ambayo yanahusiana na management yatakwenda kiushirikiano, lakini pia ataelekezwa kwa sababu Kama Harmonize mwenyewe ambaye ndiye bosi ameshaamua, hakuna ambaye ataweza kumpinga.
Itakuwa inaenda kiushirikiano zaidi. Ndio.
Kinachofanyika hapo ni kumuongeza tu kwenye managers ambao wana manage Harmonize na kumfanya awe the best, kwa sababu naamini kwamba Harmonize anataka kumfanya awe kipekee na ndio awe anamtegemea yeye.
Ndio.
Kwa hiyo nategemea kwamba atafanya vizuri ndani ya muda mfupi, japokuwa mwanzo itakuwa ni ngumu, lakini at the time goes on atafanya vizuri na atafanya mambo makubwa zaidi kwenye mziki wa Harmonize.
Ndio. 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 Tutegemee kitu kizuri, alafu Harmonize pia atakuwa ni mmoja kati ya ambao anafanya kazi na mtu ambaye anampenda, kwa hiyo atakuwa na ile bashasha, atakuwa na hiyo energy pia ya kuweza kupiga kazi, kutoka kwamba ukiwa unamuona mtu ambaye unampenda, uko naye karibu, unapiga kazi na kusupport now and then na vitu fulani kama hivyo, pengine vinakuwa vinazidi kuchochea au kuweza kumpa energy ya kuendelea kupiga kazi kwa weledi mkubwa, lakini pia kuendelea kupiga kazi kwa kujituma zaidi, kama ambavyo tumekuwa tukimuona siku za nyuma kabla haya hayajaingia, vile ambavyo alikuwa anashinda studio, analala studio, anaachia ngoma kali, ana release music videos ambazo zina quality hali ya juu na vitu fulani kama hizo.
Ndio.
Pengine tumuone Harmonize anarudi kuwa Harmonize yule ambaye tulikuwa tunamfahamu, tofauti na haya masuala hayajaweza kujiingiza hapa katikati ya kuanza kulilia penzi la Kajala.
Ndiyo, naweza kusema hilo litakuwa hivyo kutokana na kwamba Harmonize mwenyewe aliweza kuthibitisha hilo na kusema kwamba anategemea kufanya kazi kubwa zaidi kwa sababu sasa tayari moyo wake umeshakuwa at peace.
Ndio.
Kwa hiyo atakuja na vitu ambavyo ni vizuri, ni zaidi ya vile ambavyo amewahi kuvifanya.
Ndio.
Na pia akathibitisha kwamba kwa vile akili yake sasa imetulia, watu wajipange kupokea magoma, goma juu ya goma, lakini hits juu ya hits.
Ndio.
Hicho kinatudhihirishia kabisa wazi kwamba Harmonize kipindi anahangaikia kurejesha penzi lake na Kajala, akili yake haikuwa katika peace.
Ndio.
Kwa maana gani?
Ndio.
Kwa maana kwamba muda mwingi alikuwa akiwaza zaidi au akimwaza zaidi Kajala.
Ndio.
Sasa kama ameweza kufanikisha, ameweza kusamehewa na kukubalika tena, basi akili, energy, nguvu na kila kitu atakihamishia sasa kwenye mziki wake, na kwamba ataenda kufanya vitu vikubwa zaidi kwa maslahi yake mwenyewe, kwa familia yake, lakini pia kwa kundi zima ambalo limekuwa likimwangalia, lakini pia hata mashabiki ambao wamekuwa wakimsapoti kwenye kila hali ambayo amekuwa akiweza kuipitia Harmonize.
Ndio. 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 Bana, tutegemee vitu vikubwa kama ambavyo umesema hapo awali. Tuone ni kitu gani ambacho kita happen, tuone hii chemistry au combination kati ya Harmonize pamoja na Kajala itakuwa vipi most especially kwenye ufanyaji wa kazi, lakini tayari wameshaanza kutuonyesha mapicha picha kama ambavyo imekuwa awali. Pengine tutegemee kitu kikubwa, tutegemee kila mtu atakuwa anajua ni wapi ambapo alikosea, ataweza kuparekebisha, lakini pia tunahisi watakuwa ni wagumu sana wa kurudia makosa yale yale ambapo maybe huenda labda Kajala naye alikuwa akimkosea Harmonize, lakini hatukujua public. Makosa ambayo tuliyajua ni ya Harmonize. Pengine kila mtu atapata nafasi ya kuweza kurekebisha makosa yake na kuweza kufanya vizuri zaidi ya mwanzo. Bana, tutegemee vitu vikubwa. We got no more to say. Tunategemea maoni yako ya comment section, ku like na kusubscribe. Tukomment check noma noma. Mimi naitwa Elvis.
Mimi naitwa Bella.
Tuna sign out.